Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kutufuatilia The Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Stori kubwa ambayo tunaenda kukupa ni stori ambayo inazungumzwa kuhusiana na kinachoendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana na sajili ambazo wamepanga kwenda kuzifanya kwa msimu ujao. Ni sajili ambazo kwa mujibu wao wanasema zitakuwa ni sajili kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha wanairudisha heshima yao kwa nguvu, kwamba watalazimisha kurudisha heshima na sio kubembeleza timu. Kwa hiyo Ahmedally ameweza kuzungumza kwamba msimu ujao wao kama Simba wamepanga kurudisha nguvu ya timu yao kwa kulazimisha timu kuweza kusajili wachezaji ambao ni wakubwa. Kuna wachezaji wengi wanatajwa, japo wakina Fiston Kalala Mayele, wakina Fei Toto, kwamba watatumia nguvu yoyote ile ya pesa kuhakikisha heshima yao inarudi kwa nguvu na sio kwa kubembeleza. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama The Home of Sport TZ, tunapatikana kama on Instagram, TikTok tunapatikana kama Home of Sport TZ, Facebook tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Na usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on, wewe mfuatiliaji wetu utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Home of Sport ndio kama hivyo ulivyosikia kwamba Ahmedally anasema wanataka kuirudisha heshima yao kwa nguvu, kwa kulazimisha, kwa sababu heshima baada ya kupotea Simba inaonekana ya kawaida. Kwa hiyo anasema kwamba hivi wanaosema kwamba sasa hivi Simba anashukua sharubu, kwamba msimu ujao hataki mtu awe anaisogelea kabisa na kuna mtu wa kushika hizo sharubu za Simba. Kwa hiyo kikubwa tu ndio hivyo, mfuatiliaji wetu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Sisi tutakuwa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi kama The Home of Sport TZ.